Pia tumeenda kuzungumza na Msafiri Diof wa Twanga Pepeta. Sio mara ya kwanza unasikia stories za Msafiri Diof kwamba sometimes anakuwa anasafiri, anakwenda ugaibuni, anakwenda Marekani, anakwenda Ulaya kwa ajili ya mpenzi wake, si ndio? Well, amekuwa Bongo kwa muda mrefu sana na tunapokuwa tuna miss hizi safari za Msafiri kutoka nje ya Tanzania, basically mitandao ya kijamii inapiga mstari kwamba homeboy labda amechoka, amefulia, labda hana pesa za kutosha za kujisafirisha yeye mwenyewe kwenda kula good time na mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Msafiri Diof kutoka Twanga Pepeta leo amezungumza juu ya hali ya maisha yake kwa sasa.
Mama oh, pungupungu yeye. Kidi kidi. Kidi kidi. Kidi kidi. Yaani mimi nibadilishe nyanja tofauti, niache mziki.
Sababu huku inasemekana mambo ni magumu kidogo, na sisi tuna familia na tuna majukumu makubwa zaidi.
Mambo ni magumu. Kwanza nakwambia kitu kimoja, ndugu mtangazaji, maisha ni wewe. Wewe unaongea mambo ni magumu, lakini kwangu mimi napiga show kila wiki, napiga show 4 ama 5. Mimi watoto wangu mimi wanasoma Kenya, hawasomi Tanzania, wanasoma kwa hiyo hiyo ambayo mnasema maisha magumu. Mimi gari yangu ina mafuta, watoto wamekula nyumbani, wameenda shule, imetosha. Hivyo vingine hivyo ni vya ziada. Nikikosa mimi hata wanangu watakuja pengine watapata hivyo vya ziada vya kujenga magorofa, vya kununua mandege. Hivyo pengine hata wanangu watakuja kufanya hivyo. Lakini mimi maisha yangu ninayoishi ndio hayo. Mimi si fake maisha.
Neno moja kwa mashubwada wa mjini ambao wanakutamka wewe ni kati ya waimbaji wa dansi wa muda mrefu, lakini wanaemea mipira.
Hela ni nini?
Hela ni pesa.
Hela ni pesa. Unapata pesa kulingana unafanya kazi yako. Kazi ninayofanya mimi inanitosheleza. Mimi sio tajiri. Mimi na nyumba yangu imetosha. Naendesha gari yangu nzuri imetosha. Mke wangu anaendesha gari nzuri imetosha. That's it.
Mkeo ni nani?
Hapana, siwezi kumtaja mke wangu. Mke wangu sio wa style hizo.
Kwani yuko hapa mjini Dar es Salaam? Tunajua
Familia yangu yote inaishi nje. Mimi sijai kuwa na mke hapa nini ya Afrika.
na watu walifika mbali kidogo, wanajiuliza kwa nini usingebaki huko
Wapi?
nje huko.
Mimi nakaa Afrika, nikitaka naenda zangu Ulaya, mke wangu yuko kule, tatizo liko wapi? Ni vibaya nikija zangu nyumbani kutembea? Ni vibaya kuja nyumbani nikae hata mwaka, ni tatizo? Eh? Unajua watu ambao hawajatembea wanakuwa hawaelewi. Hii ni music baba. Music, unapokuwa musician una travel. Mimi nimetembea manchi kibao na bado naendelea kutravel. Bado naendelea kutravel. Jina langu mimi naitwa Msafiri na nitaendelea kusafiri. So kama mtu anaona mimi maisha yangu mabaya, ni yeye. Mimi naishi maisha mazuri. I drive a very nice car, I have a good house. My family is abroad. So what can I say? Which kind of life you guys want me to live? Which kind of life do you want me to live as well? I live my own life. I don't understand that. And I don't care. Whatever they say. That's it. I live my own life. That's me. You understand? Nice one.
Tutegemea hapa karibuni utakuwa na kazi zako mwenyewe.
Mimi nafanya kazi na Twanga Pepeta na mimi ni singer wa Sweet Reggae na nafanya na Sweet Reggae as well. Yeah.
Lako la mwisho kwa mashabiki ambao wanapenda kumfuatilia Diof.
Waangalie tu kazi zangu, wategemee vitu vizuri. That's it. Yeah.
Asante sana baba.
Yeah, thank you very much.
Next time tabii tugonge visa wote tuondoke wote.
Unagonga gonga vipi visa? Wewe unafikiri unaenda Uganda? Sio Afrika babu, kwamba utagonga gonga tu. In a process. You understand, eh? Thank you very much, my friend.
Oh, Msafiri anayekuwa mjini na mama.
Maisha yao tushapita. Maisha ya zamani. Zamani ndio ilikuwa hivyo. Mimi umri huu nahitaji mama wa kazi gani? Nahitaji kijana mwenzangu tuishi wote. Mama akinifia njiani, I don't want that. Hiyo sio life yangu. Mimi siishi life hiyo kabisa. Asante sana my brother. Thank you very much. Enjoy. Fire, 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 baby. Fire, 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 baby.